Fei Toto, Fei Toto yupo Simba Sport na matajiri wamemaliza.
Mimi nikushukuru sana mwana.
Kaka, naondoka na kombe kaka. Fei Toto nasikia angalia pale, angalia kule, Fei Toto anatokea mwanaume.
Mwanamichezo tuko na Mukhtar, tunakuja kuzungumza yale ya kimichezo kutokea hapa visiwani Unguja hapa Zanzibar. Tunakuja kuzungumza mengi sana ya kimichezo. Amekuja kwa ajili ya mchezo wa Simba na Yanga. Ikumbuke uwanja huu una historia mzuri sana na Simba. Selemani Mwalimu ambaye ametimkia upande wa pili alifunga bao la ushindi la kuwafanya Simba Sport Club waende Jangwani wakachimbe dawa. Kwa hiyo makaka.
Da kwema, alhamdulillah ndugu yangu, nashukuru Mungu nipo kwenye marashi ya karafuu bwana. Tumekuja leo kushuhudia mchezo ambao mimi naondoka na kombe. Nikijaga hapa ni lazima niondoke na kombe ndugu yangu. Leo hii nimekuja kulitafuta kombe la nini? La muungano, nani la ngao ya jamii.
Sio muungano.
Oh, nimechanganyikiwa kaka. Bado nalikumbuka ile niliyoichukua. La Selemani Mwalimu. Mwache aende mwana kwenda.
Lakini wanasema kwamba Selemani Mwalimu kama aliweza kufunga kati kwa Simba Sport Club, basi leo pia ataifunga hiyo Simba Sport Club na Young Africans wataibuka na ushindi.
Aliyosema hivyo nani?
Kama
Kaka, na ukuta wa Iriko. Na ukuta ambao hata mwiba.
Kwamba kama aliweza kuifunga Young Africans basi leo pia ataifunga Simba Sports Club. Wewe unawaambia nini Mukhtar?
Mimi naambia kwamba hakitowezekana hicho, kwa sababu hata ukiangalia goli lake ambalo sisi tulipatia ushindi ilisababishwa na Chama. Kwa je, Chama naye yupo huko upande wa pili? Chama alifanyiwa rafu kama unakumbuka vizuri. Sawa. Chama kwa huruma yake akaamua kumpa kuficha maovu maovu ambayo aliyafanya. Alikosa magoli mengi sana siku hiyo Selemani Mwalimu, kama unakumbukumbu vizuri. Chama alivyofanyiwa rafu, Chama kwa huruma yake sasa, kijana we shinda, ndio hicho, lakini kitaalamu kabisa, kiphysical fit aweze kushinda ndugu yangu.
Pengine sajili hiyo haiwatoi kimchezo kuhusiana na mchezo wa leo, na mchezo ni mkubwa sana Mukhtar. Hauoni kama mtaghafirika na itakupelekea mkakosa ushindi na mkarudi mtupu?
Kaka, hapana, siwezi kughafirika hata kidogo. Niulize kwa nini? Mimi nilikuwa simtegemee Saleh Mwalimu, unataka ulijue kwanza hilo. Kocha wangu wa kwanza Pantev, ulimuona alikuwa anamtumia Saleh Mwalimu? Kocha wangu wa pili ulikuwa unaona anatumia Saleh Mwalimu?
Anaingia.
Ulikuwa unajua kuna ile kitu lazima aingie, lakini yule alikuwa anatokea sabu. Sisi kuondoa kwake tunasema aende mwana kwenda akajaribu changamoto zingine, ila kusema sisi Simba tutamtegemea Saleh Mwalimu au Saleh Mwalimu labda yake anaingia kuna kitu kinaonekana, ni uongo kaka, ni uongo uliopitiliza. Yeye aende tu, isitafutiwe sababu oh, tunamtegemea. Hatujawahi kumtegemea na hatutokuja kumtegemea, na ndio maana magoli aisemaje, wewe unaweza kumpa bilioni 1 mtu kama yule? Wewe unaweza? Wewe unaweza?
Kwa nini usimpe sasa?
Hapana, kwa kiwango gani? Ndio maana nimekwambiaje, naanza taratibu. Kocha wangu wa kwanza Pantev, ulimuona alikuwa anamtumia? Ilikuwa nafanya kipindi tunatumia force number 9 Mpanzu. Yes, yupo namba 9 ambaye Alikuwa anaingia sabu.
Lakini sasa alikuwa anaingia.
Nisikize vizuri. Hata wewe sabu leo uje kupa bilioni 1 sabu. Does it make sense?
Yeah, si mchezaji.
Haiwezi ku make sense kaka. Nisikize vizuri. Mpira huko hivyo, mpira ni mchezo wa wazi. Nisikize mpira ni mchezo wa wazi. Angekuwa anaonyesha kile kiwango ambacho mpaka kinafika kipindi Steven Barker haumizi kichwa mpaka akatumia force number 9 anaingia yeye. Maana yake bilioni 1 tungempa, lakini sasa subiri kwanza, umenigusa hapo. Lakini sasa nafika kipindi Steven Barker anaumiza kichwa anatumia mtu ambaye sio namba yake. Kwa sababu yake yeye. Kwa nini? Why? Ujiulizi. Afu leo unataka eti bilioni 1 for which reason? Uchezaji which kaka, msimu huu ana magoli mangapi?
FIFA Club World Cup.
FIFA World Cup, hizo ni story ambazo zipo tu kaka. Nisikia vizuri. Hizo ni story ambazo zipo. Ila sio tuwaambie kitu kimoja. Alipoenda wale watu bana Shabani. Wale watu hawana shukrani hata kidogo.
Kwa nini sasa?
Kaka, hivi leo hii wewe kwa akili yako timamu. Akili yako kabisa ukiibeba vizuri, pale kuna Shululile, kuna Mzize, kuna ule Tule. Kaka, wewe uende pale kweli kweli kabisa atapata nafasi. Kweli kabisa.
Kwa kiwango chake kuna wasiwasi na Selemani Mwalimu?
Tamaa zimemponza, ila tunamwambia kitu kimoja kwamba ameatimba mwana nisikie, mwana kuligeti mwana kulifaundi. Yule baba ashaligeti na atalifaundi.
Mo taratibu.
Mi niko sawa.
Una 20 una 40 una naibu.
Hivi?
Una 20 40 una naibu.
20 40. Kwa maana Usiniingize kwenye mfumo wako.
Chagua kwanza afu
Mimi lazima uniingize katika, usiniingize kwenye mfumo wako.
Taratibu twende sasa.
Twende.
20 40.
Maana gani? Nipe maana hizo namba kwanza.
Ya ukubwa.
Ya ukubwa. 20 40 tena 20.
Kwa nini 20?
Kwa sababu ni namba umesema, sisi kwa ukubwa umesema tena 20.
20 na 40 ipi kubwa?
40 kubwa.
Mwalimu analipwa kule 15, kule unampa 2. Anabaki anaondoka.
Lazima
Ndio wewe umewekewa milioni 2 na milioni 15 unabaki.
Ila nisikize vizuri.
Bana mu sikili, mu taratibu.
Wewe umeleta challenge. Na mimi nakujibu sawa. Unaangalia nafasi ambayo unaenda kuipata kweli hela utalipwa. Ila nafasi yako sisi Simba leo hii sawa. Tulikuwa tuwezi kumpa hiyo hela. Nisikize kwa makini. Ila nafasi alikuwa nayo ya uhakika. Kula anapoenda kaka, nimekupa mfano. Wale wana watu namba 9 siku hizi. Kuna Shauri alipo zaidi ya bilioni 8. Kuna yule Mzize mtu mbadi. Kuna huyu mwingine tule. Wewe unaenda wewe mtu ambaye ulikuwa Simba na kwa sababu
Hujanielewa swali.
Mimi nishakuelewa na mimi nimekujibu by mantiki kabisa. Yule By mantiki kabisa.
By nini unasema? Nisikie, twende taratibu sasa.
Fabi, yeye mwache Hatuna shughuli naye.
Usinifokee. Usinifokee.
Ukigusa kwa mtu kwanza mimi ananichafua.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza sasa. Hebu maisha ya Tanzania tuongee uhalisia. Hebu tufanye kama kamera imezima. Maisha ya Tanzania, mama yako anataka 20,000, baba 20,000. Mimi nakupa hizo hela. Alafu kule 20,000 mama yako hapewi.
Kwanza twani nikwambie kitu kimoja. Yaani Magoli alisema kitu hichi kimoja. Tunampa ya time ya kumzungumzia nini? Kama ameenda mwache aende mwana kwenda. Sisi hakuna chochote cha maana chotufanyia Simba cha kusema tutamkumbuka. Tutamkumbuka huko mbele ya safari.
Unaukataa mfumo wangu.
Nasemaje?
Unaukataa mfumo wangu.
Nisikize vizuri. Magoli Faza mwenyewe alisema hivi, tunampa ya time ya kumzungumzia huyo mtu. For which reason kaka? For which reason? Sisi tunasema hivi, sema mama kwenda kule, mwache aende mwana kwenda. Ila Simba leo hii
Unaukataa mfumo wangu.
Nasemaje? Leo hii Simba bingwa. Leo hii Simba anaondoka na kombe.
Mukhtari. Tuzungumze kisoka sasa. Una Selemani Mwalimu, una Ibrahim Doumbia, unaondoka na nani?
Ibrahim Doumbia.
Selemani Mwalimu kisoka sasa.
Ibrahim Doumbia kaka. Historia ya Ibrahim Doumbia inajieleza na mwalimu pia anajieleza kaka. Usitaki kufanisha Doumbia na mwalimu. Sawa?
Tofauti wako upo. Mimi nitakuuliza unaondoka na nani kwanza?
Mimi naondoka na Ibrahim Doumbia. Si unanielewa eh? Mimi naondoka na Ibrahim Doumbia.
Unamwacha mchezaji ambaye amecheza FIFA Club World Cup.
FIFA which? FIFA where?
FIFA Club World Cup yupo na Wydad.
Wewe ulikuwepo?
Nilimuona.
Ulimuona?
Alimnaza hadi captain wa Juventus.
Ulishuhudia? Basi kama alicheza FIFA mwacha acheze FIFA. Ila mimi nitaondoka na Doumbia. Mimi si umeniambia wa kwangu. Mimi lazima nimpalilie wa kwangu kaka.
Nimesema kisoka.
Ndio kisoka. Mimi naondoka na wa kwangu.
Ushabiki.
Nisikilize vizuri. Tulipofikia sasa hivi ushabiki hatuna. Mtu katolewa wewe usifanye niongee. Mtu katolewa hotelini kaka. Mtu katolewa hotelini.
Kinachokoma ni kutolewa hotelini.
Kaka, kile kitu kikiangalia kitaalamu kabisa. Ukiangalia kitaalamu kabisa kinaumiza. Sema ndo mpira.
Kinaumiza. Matumaini ya kwako wewe kwenye ushindi wa leo unaonaje kwanza? Kama mtashinda lakini. Kama mtashinda.
Mwandishi samahani. Wewe una kadi ya nini hapo ya Yanga ni? Mbona nichanganya? Kama nitashinda kivipi? Mimi leo mpaka nimetoka Dar es Salaam kuja hapa kwenye Marasha Karafuu kaka, mimi leo hii nisipotoka na ushindi, nisikize vizuri. Nisipotoka na ushindi, mimi na masuala ya Simba tunaachana nayo.
Usipotoka na ushindi?
Nakwambiaje leo hii, nisikize vizuri Shabani. Kwenye hii mic yako, leo hii Simba anaondoka na kombe. Kaka, kaa kwa makini, sikiliza maneno yangu.
Ulifuatilia kidogo Yanga Day. Ulifuatilia kidogo tu.
Kaka, kwa mchezo wanaocheza siku ile. Hata kama hujui mpira wasema wale hawajui kabisa. Nikifanya mazoezi mimi pale naenda kukaa kwenye nafasi ya Shasha. Nikifanya mazoezi nafasi ya Shasha mimi nakaa. Kaka, kwani kafanya kitu gani cha ajabu? Penalty tu wenyewe, nisikie vizuri. Penalty tu wenyewe ukiangalia ile pale ilianza kuwa nini? Offside. Ndio unapata penalty. What is it kaka?
Offside.
Kaka nisikize. Wewe mtu wa mpira bwana, tuzungumzi unafiki hapa. Uliona au kuona?
Tazama, Shasha
Shasha kwa mpira anaocheza ule, miguu yenyewe mizito ile, au hajazoea hali ya hewa.
Baada ya game nitakutafuta.
Nakwambia kaka, kwa uhakika huu nakupa. By free by tilling. Nimezungumzaje?
By free by tilling.
Kizungu hicho wewe. Hata hivyo sisi watu wa Simba tunaongea sana kizungu. Sawa. Leo hii Nisikie leo hii Simba anaondoka na kombe. Na sio kombe tu, kuna kitu na kugusa gusia gusia.
Kitu gani tena?
Njoo nikunong'oneze. Fei Toto.
Fei Toto? Unasema Fei Toto tayari yuko.
La, sisi kama mtu alitolewa chumbani, shinda siku mtu Fei Toto uwanjani.
Mnafundisha mfumo wa Yanga.
Kaka tukwambia hapa sasa hivi toa, yani mpaka dirisha likishafungwa tutapumua. Sasa hivi kila mtu sasa hivi anaishi kwa machale.
Fei Toto hamjaanza kumuimba msimu huu. Msimu uliopita mlimuimba.
Watu wamekasirika. Ndio maana unasikia kuna X Factor. X. Hayo sasa hayo mambo ya Jeruti na uongozi mzima Simba.
Unaniambia Fei Toto mnyama Verson.
Kaka, mimi na wewe tupo. Mimi siku nakwambia maneno yangu mimi yachukue kama yalivyo. Mimi sinaga few moment later katika maisha yangu sina. Na wewe shahidi. Tokea unavyonioji, ushakusikia kuna few moment later? Hakuna. Basi raundi hii mimi nakuhakikishia. Chukua hili, siongee ushabiki, siongee kwa sababu napiga kelele. Kaka, Fei Toto ile pale na kombe tunaondoka nalo.
Sipokuja unyamani Fei Toto?
Tafuta, wewe unataka nini nifanye? Unataka nini? Kwa sababu najiamini kaka. Au nikuoneshe? Au nikuoneshe kidogo.
Kidogo.
Unajua sisi watu wa system. Au nikuoneshe subiri. Au nikuoneshe kidogo kidogo kidogo. Hii so AI. Remember. This is not AI. Kaka. Rukwa dhati kaka. Hiyo nimekupa za ndani tu.
Si ChatGPT.
Sio AI hiyo kaka. Na hii jezi mpya kaka. Hii ni jezi mpya kaka.
Sawa, so ChatGPT.
Kaka hizo zote nisikie vizuri. Narudia tena. Fei Toto. Fei Toto yupo Simba Sport na matajiri wamemaliza.
Mimi nikushukuru sana mwana.
Kaka, naondoka na kombe kaka. Fei Toto nasikia angalia pale, angalia kule, Fei Toto anatokea mwanaume. Alafu tukitoka hapo tukutane Jangwani kwenye kichaka chetu. Sisi hatuna jambo dogo kaka. Sisi tulifanya parade kwenye CRDB, tushinde hili la ngao jamii. Kaka hatuna dogo.
Na mrefu
Kaka hatuna dogo. Tunaanza tunabeba hii, nilikwambia tutabeba hili. Nikilikosa hii ndo nitahama leo ndo nitakosa. Nabeba hili la ngao jamii. Nabeba NBC. Kaka na kikosi na wala usigune na wala usiniulize kwa nini nakwambia hivi. Na CRDB. Sio unaelewa? Kaka makombe yote mimi nabeba Shabani. Nisikize kwa makini.
Mimi Mukhtari nikushukuru sana. Baada ya mchezo tutazungumza.
Nashukuru kaka mkubwa. Poa.